Mikumi mpo? Mikumi hapo vipi? Hapo vipi? Asanteni Mikumi, naomba sasa tusalimiane namna hii. Nyosha mkono tusalimiane watu wangu wa Mikumi. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu wa Mikumi, kwanza ni washukuru kwa kuja kutusikiliza. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Devotha Minja. Mnanikumbuka eh? Tulikuwa wote sio? Tumesema sisi Chaumma hatususi na hatuwezi kuiacha CCM iendelee kuifanya Morogoro kuwa shamba la bibi. Sawa sawa? Tumesema mwaka huu twende tukaipumzishe, si ndio? Alafu nyinyi Mikumi bwana, nawajua vizuri au? 2015, 2020 hapa mling'oa mtu, sio? Alafu 2020 Magufuli akatuletea zile za kuleta, sio? Sasa tumesema huyo waliyempa na wakampa unaibu waziri amefanya nini Mikumi? Niambieni. Amefanya nini Mikumi? Sasa kwa kuwa Magufuli hayupo, sasa ni wakati wa kurudisha watoto wa nyumbani, sawa? Nimesikia na nimeona mabango yameandikwa Jonas Mkya Mneki. Uongo kweli? Alafu jamaa yule jembe yule 2015 alimtikisa sana. 2015 tukiwa chama kile alitutikisa kweli kweli. Sasa mashine, kwa sababu CCM hawataki majembe, wanataka mambo ya ndio mzee. Sisi Chaumma tumeona mabango yenu, haijalishi kwamba yeye ni mneki, haijalishi amekuwa CCM. Chaumma tunasema tuungane na jeshi la ukombozi. Tuko tayari kumpokea Jonas kwa mikono miwili. Mtampa kura? Mtampokea? Niwaambie sasa Mikumi, daktari ni yule yule, avae shati jeupe, avae jekundu, avae la kijani, utaalamu uko pale pale. Hapo vipi? Kwa hiyo akitoka CCM akija Chaumma, utaalamu uko pale pale. Hapo vipi? Tuko tayari tumpokee. Sasa kwa kuwa kilio cha wengi ni sauti ya Mungu, si ndio? Tumewasikia watu wa Mikumi na wale ambao sasa mko naye huko kwenye chama hicho, sasa mrudishe kadi mchukue za Chaumma. Hapo vipi? Mko tayari ili mumsindikize, sio? Nitaongea na Mheshimiwa Rais, ikimpendeza chama chetu impokee na ninyi mumuunge mkono akawe mbunge wa hapa. Sawa ndugu zangu, hii mnajua CCM ilipokufikisha watu Mikumi. Mikumi ndugu zangu, mnajua, niwaulize, mmekuwa na naibu waziri maendeleo yapo hayapo? Kuna kitu chochote hapa? Tulipomchukua mtu wa CCM hapa, madawa hospitali yapo, vijana wana ajira, kina mama wanapata huduma za kujifungua hospitalini bure, watoto mashuleni wanasoma bure. Tukatae kuwa shamba la bibi Morogoro, na waambieni huu ni mwaka wa mabadiliko Morogoro. Sasa kila siku michango, watu wa Mikumi, Mheshimiwa Rais, walichobaki nacho ni ajali za barabara hii kubwa, hakuna kitu kingine. Uongo kweli? Tupeni Chaumma nafasi ya kutosha, tupeni diwani, tupeni mbunge, tupeni rais, tukaibadilishe Mikumi, tuirudishe kwenye mstari. CCM hiyo ambayo kila kukicha wao wana Jana huko ndugu zangu, si mmesikia? Wanakula vichwa huko. Yaani ukiwa msomi lazima ule wale kichwa, ukiwa na misimamo watakula kichwa. Sasa mtu kama huyo ambaye alikuwa mneki, si mnajua nafasi ya mneki ya mkoa, amechaguliwa na majimbo 11 yote. Na nakumbuka sasa nilikuwa nafuatilia wakati huo, alipata kura karibu 1000, nakumbuka 900 na ushee. Aliyemfuata sio alipata kura ngapi? Hata hazikufika 100. Kwa hiyo ni mtu muhimu. Sisi Chaumma ni nani tusimpokee mtu wa namna hii? Sisi Chaumma ni nani tukatae maendeleo? Sisi Chaumma ni nani tukatae kusikiliza sauti za mabango haya? Nimwambie ndugu zangu, nitamuomba rais, chama kikipenda, ikimpendeza mtu huyo tumpokee kwa mikono miwili, tuweke utaratibu wa kuja kumpokea hapa, tuhakikishe tunasimama naye na jimbo hili linakwenda kwenye ukombozi. Baada ya kusema haya ndugu zangu, kwa sababu tuna vikao na mikutano mingine kule Morogoro wanatusubiri. Sasa nimlete rais, rais wa watu, rais kijana, rais mpambanaji, rais wa masela. Tumesema safari hii habari ya kupeleka